Nikuhakikishie kwamba Yesu ni Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha muno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni. Hakuna mwanaume mwingine na mbinguni, ni yeye tu. Kwa usidanganywe na namna yoyote. Ni mfalme mmoja tu atawalaye mbinguni na duniani, ni yeye. Kwa lugha zingine zote ilikuwa ni namna tu ya kutuvuta tumuelewe, kwa sababu ya uwezo wa kufikiria umekuwa mbali na namna ya kumkaribia imekuwa mbali. Aha, anaendelea, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni, hakuna kwa mwanaume mwingine, ni yeye. Vingine vyote ni kupiga magoti, kusalimu amri, na vya duniani vyote hakuna cha nani unayemjua, na vya chini ya nchi, majini, ardhini, wadudu, mapepo, mashetani, ya takataka zote hazina jeuri hapa. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona? Yeye ndo mubabe mbinguni na duniani. Kwa namna zozote za kudanganywa na kufundishwa kwa namna yoyote, hila za kila namna yoyote, mtu yoyote atakuja anaonekana ni mtu mwema kwa namna anavyojiita, anajiita majina mazuri, lakini akipotosha injili hii, hebu kuwa makini, endelea. Utakapovunjwa moyo usitosheke, hebu jaribu kutafuta huku na huku. Jaribu. Sisi wenyewe tumekubali aibu nyingi na kuchekwa, hususan kwenye kijiji nilichopo, namna nyingi unaenda huku na huku ukitafuta namna za kutaka kujua uhalisia wa wokovu upo. Hivi Yesu anayesemwa kwenye Biblia kweli au ni wazungu tu wametafuta namna ya kutawala fikira zetu? Kwa najaribu kutafuta namna nyingi, na kwa namna hiyo tumefanikiwa sana, tumefanikiwa mpaka sasa. Kuna watoto wawili walikuwa na vifafa wamepona kwa mfumo tu. Kila siku kitukuta tunamuita Yesu, Yesu, Yesu. Hakuna mengine, hakuna maji ya upako, hakuna mafuta, hakuna chumvi, hakuna takataka zingine. Ni baada ya kazi kwenye nyumba ya Mungu kumuita kila alitaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa tunajitahidi kuacha dhambi na kuliitia jina la Bwana kila siku, ni Yesu, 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 Yesu. Kwa namna hiyo tumejikuta mpaka sasa hivi, yani nakuhakikishia hakuna cha watoto wanakulaga takataka, hakuna cha familia, ni msimu wa mvua, tumesahau kuugua. Toka kwa sasa ni msimu wa kilimo, lakini hatujaugua, tuugui ugui ovyo tena. Vidonda, kuna huyu baba aliyekuwa na watoto wawili wana vifafa, alikuwa na yeye na vidonda vya tumbo. Vyote hatujui vilikoishia. Ila tukimaliza kazi ni ibadani kuita Yesu, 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 hakuna kingine. Kwa ni kusii, ili jina ni kuu. Yesu ni Mungu kwa namna yoyote, kwa elimu yoyote itakayotaka kukupotosha na kukufanya usiamini juu ya Yesu, hebu kuwa nayo makini. Hata kama inajiita majina mazuri, kuwa nayo makini. Uhalisia upo. Huenda na wewe umechanganyikiwa, hauelewi Yesu yupo na wokovu na Biblia hii huelewi. Hata sisi tumepita huko. Kwa hiyo kutengeneza kilipu hii nimeona na nimehisi, kwa sababu huwa naumia sasa sana mpaka sasa hivi watu wanatumainia waganga, wanategemea mizimu, hawajui ndo mapepo yale yale, ndo nguvu zile zile wanatolea kwa waganga, ndo yale yale, ni mzunguko mule mule. Hakuna unakokwepa. Uchawi, uganga, mizimu, vyote ni yale yale, ni kamfumo tu aina moja kana kutafuta tu namna ya kukumaliza. Sasa huwa naumia sana, naona kuna haja ya kusema sana kwamba Mungu yupo na kuonyesha kazi zake zilizoonekana kwenye miili yetu ili watu wamjue. Wengi hawamjui, wamekulia kwenye namna nyingi za upagani na kutegemea uganga na mizimu. Sasa hawaelewi kuhusu Mungu, hawaelewi. Yaani sisi tunaitaga Yesu ni mzee wa siku, wao mizimu na mapepo yao na uganga huko ndo wanaita wazee. Kwa wanapopata shida na wao huenda kwa wazee wao kule. Huku sisi tunaita mzee wa siku na wao wanaitaga wazee kule. Unaona? Kwa kuna namna nyingi watu hawamjui Mungu. Kwa nimetengeneza tu haka kwa namna yoyote ili hata wewe ambaye huamini juu ya huyu Mungu ni kusihi yupo, na kama huko uliko huone ambao wameshikilia wokovu, Basi tazama kila mmea unayeuona, mnyama, jua kuna aliyeyatengeneza hayo. Majani, misitu na takataka zote, maji, jua kuna mtu alitengeneza. Sasa kama kuna mtu alitengeneza, hebu tafuta huyo mtu aliyetengeneza kila kitu, aliyekutengenezea mazingira ya kupata hewa njema, kutengeneza misitu, kutengeneza mboga mboga na mbolea, yupo. Kwa namna ya kawema kunakokaona kwa uchache na upagani, hebu tafuta kumjua zaidi. Mimi nikusii tu, utamuelewa tu. Mzee wa siku yupo, Mungu yupo. Acha takataka zingine. Huko kote tulipotea, lakini namshukuru sana Mungu wa baba yetu Mbarikiwa. Kwa namna nyingi ametuponya, ametusaidia sana, ametufundisha namna nyingi ambazo zimeponya miili yetu. Hauwezi amini, maisha yalikuwa magumu. Wakati hatujaoa tulijua tukioa tutatulia, moyo utatulia, lakini tumeoa hakuna, imeishia kugombana. Tumetoka hapo tukasema ngoja tupate labda watoto tutatuliza mioyo, lakini hatukutulia moyo, ndo ngumi zilikuwa ngumi. Tumetoka hapo tukasema tuweke vingamuzi ndani na skrini, vilishia kutugombanisha tu, kila mtu anataka kipindi chake. Ukiweka kipindi hichi, huyu akija ndani na yeye kipindi, vimeishia kutugombanisha. Lakini tulipopata wokovu huu na kuhakikishia na kingamuzi, tumeona havina maana. Baada ya kukaa muda mwingi hatuviangalii, tunakuwa ibadani muda mwingi tunasikiliza na kufundishana namna za kumpendeza Mungu, kwa tunatoka tumetosheka, hatutamani kujazilizia takataka zingine, tunaona tu haya madini tuliyotoa ibadani yanatosha. Kwa tulijikuta vingamuzi na skrini zinakaa muda mwingi hatuyatumii, mwisho tukayauza tuyatoke, yatupisha na nafasi. Unaona, kwa namna nyingi nikusii tu, yuko Mungu ambaye ukimpata atatosheleza moyo wako kuliko filamu, mipira na wanawake na uzinzi na pombe ambavyo unatafuta namna ya kutuliza moyo, lakini nakuhakikishia yote hivyo mwisho wake ni majuto. Utoke huko kama ukisikia hii na kusii, na wewe utoke, utoke uwe salama. Amen. Nafikiri hii inatosha, niishie hapa. Amen, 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 amen.